Wewe umekuwa mkuu wa mkoa wa mfano tuliyeweza kuja pamoja kwenye mradi kukagua mradi, na naomba nitoe wito kwa wakuu wa mikoa wengine wafanye kama unavyofanya wewe. Kumetokea hali ya kama kuona kwamba kamati za bunge zinafanya kazi zinavyojitegemea, yaani kama kamati inafanya kazi tu independently, lakini uwepo wako mkuu wa mkoa leo nadhani umeona kuna mambo mengi yanafanyika kwenye mikoa yenu, pengine kamati ya bunge inapofika inaweza kukusaidia katika kuibua baadhi ya mambo ambayo we mwenyewe utakwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana. Wakuu wa mikoa wengi wafuate mfano wako, ulichokifanya ni jambo jema kabisa. Lakini kushukuru kwa commitment yako ambayo umeonyesha kabisa kwamba kuna mambo mengine sio lazima sisi kamati ya bunge tuyapeleke bungeni, ni mambo ambayo yanaweza yakachukuliwa hatua katika ngazi ya mkoa na mambo yakaenda vizuri na wananchi wakafaidika na serikali yao. Lakini vile vile nitoe pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha nyingi hasa katika miradi ya maendeleo na hasa katika sekta ya afya. Tumeona hapa katika mkoa wa Mbeya kuna fedha nyingi zimekuja kwa ajili ya ujenzi wa jengo na hasa jengo la upasuaji zaidi ya bilioni 5. Lakini tumeona fedha zingine zimekuja kwa ajili ya ujenzi au ukarabati wa jengo la huduma ya dharura na pamoja na jengo jingine kwa ajili ya wagonjwa mahututi.